Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah ila yaumiddin. Watukufu wasikilizaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika halaka hii inayotujia kila siku ya Jumatano inayozungumzia masala ya fiqh al-muamalat, yani milango ya biashara au kuuza na kununua. Leo katika halaka hii nataka nijikite na nielekeze nasaha zangu katika mlango ambao unahusiana na biashara kwa mbali kidogo, lakini mwisho wa siku unarudi pale pale. Na hii ni kwa mantiki kwamba misingi ya biashara yote au misingi ya uchumi, ili uweze kuleta ufanisi, unahitaji mazingira ya salama na mazingira ya amani. Kwa mantiki kama hii, sasa nataka nirudi katika jamii ya Kiislamu ambayo tunazungumzia na tunataka kusimamisha nidhamu ya fiqh al-muamalat, kwa maana miamala ya Kiislamu na biashara pamoja na uchumi katika jamii ya Kiislamu. Lakini sisi kama Waislamu tunahitaji vile vile kuwa na mazingira rafiki, mazingira salama na mazingira ya amani miongoni mwetu, yani jamii ya Kiislamu. Kwa maana hiyo, leo napenda kutumia na kuchukua fursa hii kwenye halaka hii kuelekeza nasaha zangu kwa umma wa Kiislamu, na nasaha zenyewe nitazielekeza kwenye aya mbili za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kwanza ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia sisi Waislamu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu na wala msifarikiane. Kiuhalisia ndugu zangu Waislamu, hali ilivyo ya umma wa Kiislamu ni wazi na ni dhahir kabisa ya kwamba tumegeuza mafundisho na mafuhumu ya aya kama hii au maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani tumetoa neno wa'tasimu bihablillahi na tukaweka neno watafarraqu, lakini pia tukaliondosha ile neno la mwisho wala tafarraqu, sisi ndio tukasema watafarraqu. Yani ndio hali ilivyo sasa. Sisi umma wa Kiislamu sasa tumekuwa ni umma uliofarikiana, umma uliobughudhiana, umma uliochukiana, yani kila moja ana njia yake, na zaidi hapo tunakuwa tunapeana majina na tuna fanya vitu ambavyo kwa hakika kila mmoja wetu baadaye lau atakwenda chini, atakaa tafakari, ataona kwamba tunafanya vitu ambavyo ni vichekesho kabisa, vitu ambavyo havinasibiani wala haviendani na mafundisho mazuri kabisa ya dini yetu. Sisi tunataka kubeba na kufikisha ujumbe huo wa Kiislamu kwa watu wengine, ina wao waupokee vizuri, lakini ikiwa sisi wenyewe ndani yetu, yani our own house, nyumba yetu bado haijakaa sawa, itakuwa ni vigumu sisi kwenda kuelezea watu wengine. Hii ni aya ya kwanza, lakini kuna aya nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifu umma wa Kiislamu wa enzi hizo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipowaambia kwamba wao ni ashiddau ala al-kufar ruhamau bainahum, walikuwa ni wakali na ni wakakamavu wanapokuwa wanapambana na maadui zao, lakini wanakuwa ni wenye huruma miongoni mwao. Na sisi wakati wetu huu hii aya tumekwenda kugeuza tena kama tulivyogeuza ile aya ya kwanza. Yani sasa sisi tumekuwa ni ashiddau ala anfusina ruhamau ala alkufar, tumekuwa sisi ni wakakamavu miongoni mwetu sisi na baina yetu, lakini tumekuwa ni wenye huruma kwa maadui zetu. Kwa hivyo kwa maana hiyo tumekuwa sasa tunazidi kuvuruga na tunazidi kuchafua. Sina haja ya kuingia ama kutoa mifano mingi, kwa sababu mifano ni mingi sana, lakini kiharaka haraka tu na bila kutaja majina ama bila kutaja taasisi yoyote, lakini kwa sababu hali ipo sehemu nyingi sana. Yani watu wawili ambao ni wasomi wenye nafasi kubwa katika jamii, wanaokubalika, pengine ni mashekhe ambao wana wafuasi wengi sana, lakini utasikia kwamba mashekhe kama hawa wanagombana ama wanapigania msikiti, wameshindwa kukubaliana, wameshindwa kufahamiana katika uendeshaji wa msikiti. Mwisho wa siku mashekhe hawa ambao manhaji yao ni moja wanapelekana mahakamani. Huko mahakamani watakwenda kuhukumiwa kwa kutumia sheria za kitaghuti. Atakayesimamia kesi hizo pengine atakuwa si Muislamu. Yaani masala mengi sana kwa hakika ambayo yanatudhalilisha sana, kuona kwamba vitu kama hivi vinapatikana miongoni mwetu. Kwa hivyo Kwa nini sisi tubadilishe mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuliyowekewa wazi kabisa? Kwa nini tusije tukawa sisi ni kitu kimoja? Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Huu ni umma ambao unatakiwa uwe ni umma mmoja kabisa. Tunapokuwa tumeshikana na tunapokuwa tunahurumiana na tunapokuwa sisi tunapendana, basi tutaweza kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu ni mafundisho mazuri sana. Watu wanatamani, watu wanatafuta, watu wanataka mafundisho ya Kiislamu, lakini wanapokuja kututizama sisi hali zetu tulivyo, tunawakimbiza, tunawafukuza, tunawachukiza. Tuna mambo mengi sana katika Uislamu ambayo unataka kuyafikisha na kufahamisha binadamu wote duniani kupitia katika hizi fiqhul muamalat, miamala kama hii ambayo watu wengi sana wanafaidika na wanatumia katika maisha yao, yani wanafanyia kazi, lakini huwa tunawakimbiza sisi baadaye tukijihusisha na visa kama hivi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa hakika visa kama hivi vimekithiri na imekuwa sasa ni kitu cha kawaida, yani kama tumeshazoea. Kwanza sisi tuna mambo yetu ambayo ni mambo ya msimu. Kila ukifika wakati wa msimu kama huo, basi tena ndo subhanallah, usiseme mimi inajulikana sana hata kuitaja, lakini kwa haraka haraka inapoingia mwezi wa Ramadhani mathalan, tutalumbana, tutagombana, nini mwezi wa mwandamo, wa local, wa international, wa regional, majina mengi sana ya mwezi almuradi, yani kila moja anakuwa na njia yake, lakini hiyo kama hiyo haitoshi, basi tunakuwa tunabughudhiana juu ya jambo kama hili, na kila kundi kumuona ama kuliona kundi lingine yani ni wakorofi na ni wabaya. Hii tabia kwa hakika inatuumiza sana sana sana. Tukitoka masala ya mwezi, kuna mwezi wa Ramadhani, lakini pia kuna na mwezi wa Shawwal kwa maana wa Eid al-Fitr, kisha baada hapo kuna mwezi wa Dhulhijja pamoja na ibada za Hija. Lakini tukitoka tu hapo kunaingia Shahr Rabiul Awwal ambao inakuwa ni mwezi wa mfungo sita. Ndani ya mwezi huo kunakuwa kunasomwa maulidi, kwa wale wanaosoma na kuna kwa wale ambao hawasomi, basi tena tayari tunakuwa tunalumbana tena. Yani sasa sisi mwaka wetu mzima, mwaka wote tumekuwa tu katika hali ya malumbano na hali ya mapambano, tunageuza vibao tu basi. Kwa hivyo ukifika msimu huu tunaanza kugombana kwenye mwezi, msimu ule tunagombana kwenye hija, msimu ule mwingine ukija tutagombana kwa ajili ya maulidi, msimu mwingine ukija ule tutagombana kwa ajili ya kusoma khitma. Yani jamani, ndugu zangu Waislamu, umma wa Kiislamu, mpaka lini sisi tutabaki katika hali kama hii? Yani kila mwaka, yani haya mambo yatakuwa yanajirudia. Yani subhanallah, sitaki kusema anayesoma maulidi nini asisome tena sasa, ama yule ambaye hasomi maulidi lazima asome. Kila moja kwa ile kanaa yake, kwa vile alivyofahamu yeye na anavyochukulia yeye na anavyoamini yeye. Yani hebu mimi naomba hivi sasa tufanye kitu kimoja. Kwa nini tusifikirie tukawa na kitu kama mfano wa Sulh al-Hudaybiyah, yani aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na makafiri wa Maka kipindi hicho. Yani Sulh Hudaybiyah, yani ya kusitisha malumbano na mapigano baina ya Uislamu na makafiri Makureishi wa Maka kipindi hicho kwa muda wa miaka 10. Kwa nini tusichukue fundisho kama lile? Yani sisi kama umma wa Kiislamu tukasema tufanyeni sulhu Hudaybiyah ya kusitisha malumbano miongoni mwetu kwa muda wa miaka 10. Yani katika miaka 10 hakuna kubughudhiana. Anajisikia anataka kufunga mwezi wa local afunge, anajisikia anataka kufunga mwezi wa international afunge, anajisikia anataka kusoma maulidi asome, anajisikia hataki kusoma maulidi asisome. Tusibughudhiane, tuendelee kubaki kama umma, kama kitu kimoja, kwa sababu tuna mambo mengi sana ambayo tunataka kufanya tukiwa pamoja. Hali ya umma inazidi kuharibika, inazidi kuzorota. Vijana wetu wanakosa nafasi za kusoma, vijana wetu wanakosa ajira, wanakosa kazi, ndoa zinaharibika, wanawake wetu wanakosa heshima zao, vijana wanapotea, wengine wanapotezwa, yani mambo mengi sana mengi sana katika jamii. Nini, hali ya umma inazidi kuharibika, inazidi kuzorota na inakosa mwelekeo, inakosa mwenye kuelekeza, kwa sababu wengi katika wanaosimamia katika masala ya kuelekeza umma ndio wanaojihusisha katika hizi habari za malumbano, na ni pande zote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lau tutachukulia wito kama huu ama hadithi kama hii ambayo naitoa min samimi qalbi, kutoka ndani ya moyo wangu, ili Sisi tuweze kuwa ni kitu kimoja na tuweze kujifundisha na kukubali zile zinazoitwa differences, na tuzichukulie zile tofauti zetu ni diversification, yani ni tanawu. Kwa nini sisi tunaweza tukakaa na tukafanya kazi vizuri na watu ambao pengine hata si Waislamu? Tunafanya kazi nao pamoja, tuko pamoja, tunaelewana, tunacheka, tunaalikana, lakini baina yetu sisi Waislamu tukawa hatuwezi kufanya jambo kama hili. Kwa nini? Kwa nini sisi Waislamu tukawa tunaweza tukaenda tukasoma labda katika maskuli au katika vyuo vya wasiokuwa Waislamu na tukajua ni kitu okay, ni kitu cha kawaida, lakini ikija katika vyuo vyetu tunaanza kubaguana. Mimi siendi kusoma chuo kile sababu chuo kile ni cha kina fulani, lakini mimi siendi pia kwenye kusoma katika university ile sababu university ile ni ya kina fulani. Yani tunaanza kupeana majina sisi kwa sisi. Ndugu zangu Waislamu, hali tulionayo ni mbaya sana na inahitaji sisi tuamke. Tumelala usingizi mnono, usingizi totoro kabisa, tumo ndani ya kiza na hatujielewi wala hatujifahamu. Kwa hivyo tuamkeni na tutoke katika mghafala kama huu. Hatuwezi tukabadilisha hali yetu ikawa ni mzuri bila sisi kubadilisha hali yetu sisi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aqulu ma tasma'un. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
العلم طريق للجنة، والجنة هي ما نتمنى. هيا كي نطمح في الدنيا لنحقق آمالا عليا. نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقية، بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا.